Mbunge wa viti maalum wa Bunge la Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Martha Umbulla amefariki dunia akiwa anatibiwa huko katika hospitali ya HCG Mumbai nchini India. Kifo chake kimethibitishwa na Spika wa Bunge Job Ndugai katika taarifa yake kwa vyombo vya habari mapema leo, ambapo amewafariji wanafamilia, ndugu, jamaa na marehemu wa Umbulla. Taarifa hiyo imesema ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu wanaendelea kuratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Na tuelekee huko bungeni jijini Dodoma ambako kamati za kudumu za Bunge la Tanzania zina vikao vyake. Kutoka huko tunaungana mubashara na Joyce Mwakalinga akiwa katika viwanja vya Bunge. Joyce, habari za wakati huu? Tueleze wabunge wanazungumzia vipi na mapokeo yao baada ya kifo cha mwenzao marehemu Martha Umbulla.
Asante sana Raymond Nyamwihula kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Na ni majira ya kama saa 4:30 saa 5 hivi ambapo tulikuwa tumefika hapa katika viunga vya Bunge, na baada ya muda mfupi tukashuhudia wabunge wakitoka katika kumbi mbalimbali ambapo walikuwa wakihudhuria vikao vya kamati za Bunge ambavyo vinaendelea bungeni hapa. Na leo hii moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa kufanyika ni pamoja na kamati hizo za Bunge kupokea taarifa mbalimbali kutoka wizara ambazo zinahusika na kamati husika. Kwa hivyo baada ya muda mfupi tukashuhudia wabunge wakitoka hapa, na taarifa ambazo tukazipata ni kuhusiana na kifo hicho kama ambavyo umezungumza awali kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Martha Umbulla, mbunge wa viti maalum kupitia CCM. Kwa hivyo hapa ninao baadhi ya wabunge ambao tutawasikia kutoka kwao wanazungumza nini kuhusiana na kifo hicho na namna ambavyo wamepokea taarifa hizo. Karibu Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya, karibu sogea hapa na tupate kusikia tu kutoka kwako. Umepokea vipi taarifa za msiba na unamzungumzia jinsi ambavyo ulimfahamu?
Asante sana kwa kweli. Mimi binafsi pamoja na wabunge wenzangu hasa wa kamati ya nishati na madini tumepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Martha Umbulla, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Manyara. Martha Umbulla alikuwa ni kiongozi mzuri, alikuwa ni mhasibu kwa fani yake na ametusaidia sana kwenye bunge katika masuala ya kushauri kuhusiana na masuala ya kibajeti, na kwa kweli alikuwa anafanya kazi zake kwa uadilifu, alikuwa mnyenyekevu, mpole, ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano mazuri na wabunge wenzake. Mwenyezi Mungu amrehemu na ampunguzie dhambi zake kwa mema yote ambayo alikuwa ameyafanya.
Amina, nakushukuru sana, nikutakie kila laheri. Mbali na Engineer Manyanya naye pia Mheshimiwa Constantine Kanyasu, tupate kusikia kutoka kwako jinsi ambavyo unamzungumzia Mheshimiwa Martha Umbulla, ni namna gani ulikuwa ukimfahamu enzi za uhai wake?
Namfahamu Mheshimiwa Martha Umbulla kwa muda mrefu kidogo. Mbunge ambaye nilimkuta bungeni na bahati nzuri nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kwenye kamati moja ya bunge iliyopita. Alikuwa ni mbunge asiye na makeke, lakini mbunge ambaye alikuwa mwakilishi mzuri wa watu wake wa mkoa wa Manyara, na mara nyingi alikuwa anapenda sana kusemea wafugaji pamoja na wakulima pamoja na wanawake. Kwa kweli mimi naamini kwamba ni bunge lilikuwa bado linamhitaji.
Shukrani sana. Na mwisho kabisa namaliza na Mheshimiwa Yahya Ali, huyu mbunge wa Kijini. Tupate kusikia ulimfahamu vipi Mheshimiwa Martha Umbulla kwa kifupi tu.
Kwa kweli mama sikumfahamu kwa sababu mimi ni mbunge mpya, lakini tumepata masikitiko makubwa kwa sababu ni mbunge mwenzetu, na tunampa pole Mheshimiwa Spika kwa kupoteza mbunge wake huyu. Inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amin.
Shukrani sana.
Asante.
Basi ni baadhi ya wabunge wakizungumzia marehemu Martha Umbulla, na taarifa zaidi ofisi ya bunge kwa kushirikiana na familia ya marehemu itazidi kutoa taarifa, nasi tutazidi kukujuza wewe mtazamaji. Kutoka hapa bungeni jijini Dodoma, naitwa Joyce Mwakalinga.
Joyce Mwakalinga, kabla haujaondoka, kuna taarifa yote imetolewa kuhusiana na kuendelea kwa vikao vya kamati za kudumu za Bunge?
Kwa kweli mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo inaeleza kwamba vikao hivi vitaendelea lini kwa maana ya taarifa rasmi, lakini kwa baadhi ya wabunge ambao walikuwa wakishiriki vikao hivyo walikuwa wanasema kwamba wameambiwa wapumzike siku ya leo na huenda kesho vikao hivi vikaendelea. Kwa hivyo kama kutakuwa na taarifa nyingine sasa tofauti na hii ambayo imetolewa ambayo ni kama ya awali, nadhani zitatufikia, lakini mpaka sasa hivi wabunge hawa baadhi yao niliozungumza nao walikuwa wanasema kwamba kesho watakuja kuendelea na vikao. Kwa kama kuna lingine basi litatufikia na tutaweza kumjuza mtazamaji.
Asante sana mwenzetu Joyce Mwakalinga tukizungumza naye mubashara akiwa katika viwanja vya Bunge huko jijini Dodoma.